Kweli mimi sio msemaji mkuu, lakini naona fahari kwa kweli, kwa sababu watoto wetu wanakaa hapa, wajukuu zetu, halafu yani wameingia katika kuzungumza lugha ya kigeni. Ni vizuri kwa sababu wako katika nchi ya kigeni, lakini je, watakaporudi nyumbani, kuna wakina bibi, kuna wakina babu, kuna wakina shangazi ambao lugha hii hawaitambui.
Ndio. Kuna babu. Kweli kabisa.
Kuwasiliana kwao kutawapa tabu wazazi, maana wazazi ndio watakuwa watafsiri wa lugha ile ya Kiswahili kutoka Kiingereza, lakini watoto wetu wakifahamu watawasiliana na jamii yao moja kwa moja.
Kweli. Kwa maelezo kidogo tu nitakwambia nini Watanzania ambao wana watoto wao bado hawajakuwa tayari kuwashirikisha katika darasa letu la Kiswahili?
Kwa kweli mimi nawakaribisha sana sana. Sidhani kama labda wanapoteza muda, lakini hapo wanatujengea sisi sifa, tunajijengea sisi sifa sisi Watanzania wenyewe, na vile vile kuwapa
Elimu zaidi. Na asante sana mama.
mawasiliano watoto wetu na jamii yetu ya Kitanzania.
Jitaje, jitambulishe jina lako alafu waambie watoto kuhusu wewe mwenyewe unaonaje kufunguliwa darasa la Kiswahili ndani ya Marekani.
Aya, mi naitwa Martha Mazura na mimi naona raha sana na ni muhimu sana kufunguliwa darasa la Kiswahili hapa Marekani ya watoto, kwa sababu watoto wengi hapa Marekani wazazi wao wametoka ndio Tanzania, lakini hawajawahi kujua Kiswahili. Wengine wamezaliwa Tanzania, wamekuja hapa wameshasahau Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Kuna muhimu sana ya kujua lugha ya mama na baba yako. Kwanza ni vizuri kuwa unajua lugha zaidi ya moja, kwa sababu inakuwa rahisi kwanza kwa lugha zingine.
Ndio.
Kwanza ni vizuri kuwa unajua lugha zaidi ya moja, kwa sababu inakuwa rahisi kwanza kwa lugha zingine.
Ndio.
Inakupa advantage mashuleni na unavyokuwa ukienda kazini.
Ndio. Sawa.
Kama mimi hapa najua Kiswahili, Kiingereza na Kisukuma.
Ndio.
Najifunza Kispanish ambayo inanisaidia sana nikiwa nakutana na watu mpya
Okay. Unaelewa Kispanish?
kidogo.
Kwa hiyo wewe unafurahiaje na unataka kuambia nini wale wazee wao hawajashirikisha bado hapa?
Mimi naona kama wazazi, kama hujaleta watoto wako hapa, umefanya kosa kubwa mno, kwa sababu unampeleka mtoto wako nyuma. Ukimleta hapa unampeleka mbele, kwanza kwa kusoma kwake, kwa kujua lugha zingine.
Wewe ni unaenda shule, ni uko darasa la ngapi?
Ndio. Mimi niko darasa la 6.
Darasa la 6. Je, unaonaje ndugu zetu, si uko unasoma na wa Spanish? Unaonaje wa Spanish wakiwa wanaongea Kispanish na wewe wenzako wa Kiswahili waongee Kiswahili kama darasani?
Mimi naona furaha kama wanaongea Kispanish, lakini nakuwa nawaangalia sasa Watanzania. Kwa nini hawafundishwi kama Waspanish? Kuna Watanzania wengi tu wanaweza kuwazidi hata Waspanish hii Marekani hii, lakini hawajui Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Hawa Waspanish wote hapa wanaijua lugha yao, ambayo inanifanya mimi nisikitike.
Ndio. Na wewe umezaliwa hapa?
Mimi nimezaliwa Tanzania, lakini nimekuja hapa nikiwa mdogo sana.
Wakati una miaka mingapi?
3.
Okay, ni swali moja tu nitaka nikuulize. Unataka kuambia nini Watanzania? Swali ambalo narudia tena. Unataka kuambia nini Watanzania ambao wana watoto wao bado hawajakuwa na fikra na mawazo ya kuwaleta hapa ili wajifunze Kiswahili?
Walete, hata kama mtoto wako anajua kusoma na kuandika kwa Kiswahili, labda hajui methali na vitendawili nini. Lazima ajue.
Okay. Unajua methali?
Najua chache baba.
Nipe moja tu au mbili tu ya kuwasherehesha ndugu zetu wa Tanzania wa Marekani walikoko ughaibuni.
Najua mmoja ni haraka haraka haina baraka.
Mimi naitwa Msali Boko Milanga. Mi itaarifa ni ngumu kadi kidogo, inabidi nijue kuandika, mi najua kuongea na kulisten na kidogo, lakini inabidi nijue kuandika kizuri
Kiswahili. Unajua kuongea kidogo kidogo unaongea.
kidogo kidogo na siwezi.
Kuandika unaweza, uwezi. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajitahidi vipi au utajitahidi vipi kuandika?
Nitamwambia mwalimu nisaidie, ndio,
Atakufundisha na wazee. Okay. Kwa hiyo kama umeanza leo darasa, kesho utaanza au leo usiku utaanza kujifundisha kidogo kidogo.
yeah, ndio.
Rais wa Jumuiya wa Tanzania DMV naye pia alikuwa katika darasa hili la kuwafundisha watoto Kiswahili ndani ya DMV. Je, umeonaje mpangilio mzima wa kushirikiana na watoto ambao wale ambao wanajifunza Kiswahili hapa DMV?
Kwa kweli mambo kwa kweli nimeona yamekuwa mazuri sana. Wazazi wengi wamejitokeza, watoto wengi kwa kweli. Tulitegemea watoto kama 28, lakini inaelekea watoto wamekuwa wengi zaidi ya hao. Kwa hiyo tunawashukuru sana wazazi na walimu wako tayari, na tunawaomba wale wazazi wengine mwalete vijana waje hapa na waweze kujifundisha lugha yetu ya taifa. Masomo ni bure, Cha muhimu tu ni wazazi mwalete wanafunzi hapa waje kujifundisha Kiswahili. Hakuna kulipa, ni jumuiya yenu imejitolea na walimu wamejitolea na Watanzania wenzenu wamejitolea, tunaomba mje kwa wingi.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana kaka.
Tunaye coordinator wa darasa la Kiswahili ambaye atajitambulisha jina lake na mpango mzima uliofanyika leo. Kwa kweli tuna furaha sana kwa kukusanya watoto wetu ndani ya ughaibuni kuwafunza Kiswahili. Tupe kidogo kwa wale ambao hawajashiriki na bado ambao wako na wasiwasi au kuwa umbali au kuwa na time zao kutenga muda ambao kushiriki katika darasa hili la Kiswahili.
Jina langu naitwa Amos Cherehani, ni katibu wa Jumuiya ya Watanzania hapa DMV, na actually mimi ndo coordinator wa darasa la Kiswahili. Mpango huu tumeuanzisha mahususi kwa ajili ya kuikuza lugha yetu, kwa ajili ya kuienzi lugha yetu ya taifa ya Kiswahili, ili sio tu kwamba iwe Tanzania, lakini ivuke mipaka mpaka ughaibuni, ili watu wakajue kwamba Kiswahili ni lugha yetu. Tumeanzisha hili darasa letu leo na limekuwa successful. Watoto walikuwa 27 na wazazi wameshuhudia kazi iliyofanyika leo. Sasa tutakwenda kufundisha watoto wetu Kiswahili ili waienzi lugha yetu ya taifa. Lakini sio tu hapa DMV, tutapanua mipaka. Kwa wale walioleta maombi wakitokea nchi mbalimbali ambao sio Tanzania, tumewaambia wasubiri kwanza, kwa sababu tutawachaji hela kidogo tutakapoanza kuwaita wao. Kumbe Kiswahili ni employment hapa, hii ni ajira yetu, na mpango mzima ni kulifanya hili darasa liwe la kila siku, ili sio tu kwamba likomee kwa Watanzania, lakini kwa watu mbalimbali. Zaidi ya hayo, tutajipenyeza kwenye ubalozi wetu na sehemu zingine ambapo wanahitaji huduma ya Kiswahili, kwa mfano kama mahakamani, ili watu wachukue walimu wetu ambao wana uzoefu kwenda kuwafanyia tafasiri. Na zaidi ya hapo, hata kwenye universities ambazo zinafundisha Kiswahili hapa Amerika, tutafanya partnership ili kuikuza lugha yetu ya Kiswahili. Naomba wazazi ambao wana watoto ambao hawafahamu lugha ya mama, lugha ya Tanzania wa Tanzania, wawalete watoto wao hapa, tutawafundisha bure na lugha yetu itaendelea kuendelea.
Na je, next class itakuwa lini?
Next class iko Jumamosi kuanzia saa 11 za jioni hapa hapa College Park, University of Maryland, hapa nchini Marekani.
Tunashukuru sana Mheshimiwa coordinator.
Asante, asante sana.
Naye vile vile mweka hazina wa Jumuiya ya Tanzania atajitambulisha jina lake na atazungumzia kuhusu utaratibu mzima wa darasa hili la Kiswahili kwa watoto wetu hapa DMV.
Yes, mi naitwa Janice Malasi, ni mweka hazina wa DMV hapa. Kwa kweli siku hii ni siku nzuri sana kwa wanajumuiya. Kwa kweli ni programu yetu ya kwanza program yetu ya kwanza ambayo tumeianzisha hapa, na kwa kweli watoto wamefurahi sana. Hiki ni step moja ambayo ni kubwa kwa Watanzania hapa DMV. Kwa kweli ni kitu ambacho hakijatokea before, na kwa kweli juhudi hizi zimeonekanika na wanajumuiya wote utaona kweli tuna malengo na kujumuisha jumuiya yetu, na hopefully wengi watashiriki na wataparticipate, watatoa michango yao ya jumuiya kwa sababu wengi hawajaitoa, na kwa kweli vitu vyenyewe matunda yenyewe ndio mnayaona sasa.
Na unawaambia nini ambao wale hawajahudhuria?
Kwa kweli ambao hawajahudhuria, kwa kweli wajitahidi sana wahudhurie wiki ijayo, wataona vitu hivi. Kwa kweli watoto ni thamani na kujua lugha ya nyumbani ni thamani vile vile. Kwa hiyo tunawaombeni, jitahidini kweli, next week saa 11 walimu watakuwa wameshafika hapa, kutakuwa tuna madaftari, kutakuwa kuna kila kitu, kutakuwa kuna vitafunio vidogo, vitafunio kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana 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 wiki ijayo. Kama wewe ni mwana DMV, be proud, mlete mtoto wako ajifunze lugha yake ya nyumbani.
Asante sana.
Asante.